Mama, naomba uwe daktari na usikilize. Sisi tusikia kwa tunahitaji Jumapili na safari. Mnyama huyu, niwaulize swali. Kuna ofisi yoyote ya serikali inayofunguliwa Jumapili? Kunaye moja? Swali nawauliza rais, ni nguvu gani hii iliyotoa mamlaka Jumapili ofisi zote za serikali zifungwe? Nani huyo? Ni Biblia walisoma? Walisoma Biblia? Hiyo ni kitu natumia akili yenye unakula nayo githeri. Wacha ni mnaenda nayo shule. Hiyo ni taji kwenda shule.
Lakini mwalimu, ningekujibu mimi.
Sasa serikali zote, uweke Kongo, uweke Tanzania, nikiwapea habari za Rwanda. Rwanda wakati wamepigana na Hutu na Watusi, wacha niwache hiyo, maana ilikuwa ni vita iliyopangwa na mnyama huyu. Na ndio naona saa hii Rwanda huwezi kuhubiri bila cheti ya theolojia, na ndio inakuja Kenya hii.
Mbaya naye.
Watu wote ambao hawana cheti ya theolojia hawatapewa permit hata kwa polisi kuja kuhubiri. Kwa hivyo wahubiri ambao tunahubiri saa hii, fanyeni hima, fanyeni haraka haraka, tunafungiwa, na kama tutahubiri tutaenda jela, tutaenda jela. Na waambie saa hii, andika, andika Religious Bill 2024. Rais amebaki tu kusaini wa Kenya, iwe sheria. Mtu yoyote anakosoa dini zingine ni miaka 5 jela, miaka 3 jela ama milioni 5. Enda usome. Kwa hii Kenya, sheria hiyo ikipita, hutawahi ambia mtu dini yako ina uongo. Na ukiruhusu, alafu utapelekwa polisi, hiyo utapelekwa mahakamani na utafungwa miaka 3 au milioni 5. Saa hii Kenya, hatuongelei Marekani, hatuongelei Marekani, tunaongelea Kenya. Na mtu yoyote anayedai anahubiri mpaka awe na cheti ya theolojia, hutaweza kukusanya watu wawili, watu watatu na una cheti ya theolojia. Hii Kenya. Moja miaka ni 10 hapo mbele. Na hakuna mtu mtachagua yoyote, awe ni Matiang'i, awe ni Raila, awe ni Ruto, atakaye badilisha hiyo, sababu mwenye analeta ni huyu. Na huyu ana nguvu, hakuna mtu anaweza kupigana naye. Magufuli alijaribu, sasa hivi Magufuli ako ameshazikwa. Unacheza na huyu baba. Biblia ishasema, baba si usicheze naye. Sasa leo nyinyi mnatuingia ati mnaenda Jumapili, mnapoenda Jumapili pale mnakubali Mungu wenu ni mnyama. Njia ya kwenda kwa joka ni hiyo. Sasa kesi kidogo tu, kesi kidogo tu. Mungu wa utatu na kuchora masanamu na kukataa sabato ya Mungu, hakuna mtu atakuwa kwa ibada hiyo atakayekamilika. Mtakaa kwa kanisa huko mkarukaruka, mkidhani ati mnaongea kwa roho, mkitoka nje tena mnaenda kukuona. Mko kwa kwaya, mnakwenda hapo kwa kwaya. Ati kwaya iko na mama watano, wanaume sita, ama wanaume tatu ama nne. Mmoja akiingia hapo akiwa na ukimwi, unakuta wote wote wameambukizwa. Wewe niambie waliambukizwaje? Kuna utakatifu ambao unapatikana kwenye kanisa la Mungu ambao Mungu yuko ndani. Unaona mkikuja kwenye kanisa ambalo haliko katika himaya hii, unafanyika utaratibu wa wokovu wako. Lakini hii makanisa mnakaa ya Ezekieli hii, SDA hii ya utatu hii, huko mkisema tuko na wiki ya maombi, mtaweka wiki ya maombi kilele, hamtafanya hivyo. Kwa hivyo kama kuna mtu ana swali la kuniuliza, ninakuambia hivi, nimalizia. Ni masomo marefu, si kitu ambaye naweza kufundisha hapa ni siku mbili. Ili labda ukuje kwa kanisa tusome polepole tukienda tukiendelea. Lakini saa hii kama kuna mtu ana swali katika Mungu wa utatu na siku ya Jumapili, mada hizo mbili na masanamu kuchonga, unachukua bao, unaweka macho, unaweka mdomo, unasema Maria mama wa Mungu tuombee. Bao unaweka macho, chukua maiki. Sasa kama kuna watu wenye maswali katika hizo tatu, Mungu wa utatu ni kuvunja amri ya kwanza, sanamu kuvunja amri ya pili, Sabato kuvunja amri ya nne. Ninaomba maswali hayo, ukija unatoa andiko linalotetea kile unachoamini. Kuna mtu ana swali? Na kama hujui,
Mimi niko na swali.
Karibu karibu. Msifukuza kuja hapo, lakini kuja kutoa jibu. Kuja tu. Ondoka hapo, kuja. Hapo kwa kiti hapo. Hapo kwa kiti pale. Hawa watu ndio watakuja kufanya kazi kubwa ya Mungu, tuwaone. Bye bye. Kuja kiti. Mungu hajawahi chagua mtu mmoja. Hawa wanaonekana wajasiri wajasiri. Mungu atawapandisha, atawapandisha, ndio watahubiri saa hii. Maana mtakuwa mnasemekana ukisema hii na watasema tushukwe tu. Lakini hawa wamevaa suti. Ai, watakuwa kwa bibi yake amelala. Haya, keti hapo. Na sasa pia kwa utaratibu. Haya, mtu maiki. Habari yako? Sasa kama ni sheria zako sasa basi wewe ondoka tuondoke tu. Michael, nini nikusikie swali yako unauliza nini? Sasa watasikiaje kama utumie microphone? Chukua microphone. Chukua microphone.
Hata waya niko nazo.
Ni sawa. Haya basi. Ana atumie microphone. Basi, wachana tu basi. Wewe ondoka tu. Utaniuliza swali yako baadaye.
Sawa, acha niachane nao basi.
Sawa sawa sawa. Usiku mwema. Enda kula sima, lala. Haya. Mungu wa utatu, kwanza SDA mwenye mko hapa. Msikae hapo mkifanya ati hamkuna, na mkifika kwa mtandao mnaanza kututukana. Mseme hapa. Na wale ambao wako kwa mtandao wenye kazi yao tu ni kututukana tu na matusi na kejeli. Kejeli haitajibu hoja. Jibuni kile tunahoji. Lakini kunikejeli ati wewe umefungua kioski, sijui umefungua biashara. Biashara hiyo ni kunitusi tu na kunikejeli. Jibu kile na hoji cha matusi. Mpe maiki. Habari yako? Mimi naitwa Ndasha, wewe unaitwa nani?
Naitwa Brandon.
Nani eh?
Brandon.
Bladon.
Naam.
Uko na swali?
Kuna swali.
Katika mada hizo tatu nimesema.
Naam, nataka unielezee.
Anza ya kwanza. Swali yako?
Kuhusu utatu.
Utatu. Una swali gani katika utatu?
Kwanza nataka usomewe katika John chapter 14 verse 26.
14:26.
Yes.
John. Haya. Na ukumbuke unaongelea utatu. Sawa eh?
Yes.
Na unajua utatu maana yake?
Najua maana yake.
Maana yake ni nini?
Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana, na Mungu Roho Mtakatifu.
Ni Mungu moja. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ndio Mungu moja.
Sasa
Kidogo tu. Utaenda kunisomesha, utaenda huko kusoma. Mimi nataka tu nihakikishe unaelewa kuhusu utatu. Ndio tukienda kusoma udhibitishe. Sawa eh? Kwamba utatu ni kusema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Na hakuna Mungu wa tatu. Ni Mungu mo. Kwa hivyo huyo Mungu moja ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, si ndio? Basi tuendelee sasa. Mbe akusomee. 14:26. Yohana Injili.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, Atawafundisha yote na kuyakumbusha yote niliyowaambia.
Ndio. Haya, mpe maiki.
Yeah. Wakati Mungu anaenda, yani wakati Yesu Kristo.
Yeye mwenyewe anaenda juu mbinguni. Atamtuma msaidizi.
Anaitwaje?
Aliye Roho Mtakatifu.
Na kwa utatu si kuna Mungu Roho? Na hapo Yesu alituma nani?
Alituma Roho Mtakatifu.
Hakutuma Mungu Roho. Na sasa unaamini Mungu Roho kwa nini wakati Yesu hakutuma Mungu Roho?
Kwanza nikuulize. Apart from believing on the Bible, do you believe also from the spirit of prophecy?
Kabisa.
Sasa nataka nisomee one of the commentary books, 7 ABC.
7 ABC. Fungua hiyo kitabu. 7 ABC.
441.9.
7 BC.
7 BC 441.
Sawa sawa, isomwe. Fungue.
441.
Naam.
9.
Haya basi asome.
441.9. 441.9. Chapter 3.
7 BC
441.
441 dot. Kama umeipata isome. Sio umeipata?
Inasema there are three living persons of the heavenly trio in the name of these three great powers, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Ndio.
Those who receive Christ by living faith are baptized, and these powers will cooperate with the obedient subjects of heaven in their efforts to live the new life in Christ. In Christ. Naam, na tena
Kabla hujaenda mahali ingine. Imesema 3.
Imesema three living persons. Persons.
Kuna kitu imeanza pale mbele. Heavenly Trio, si ndio? Heavenly Trio. Wa kwanza anaitwaje?
God.
Hapo kwa haijasema God. Hapo imesemaje?
The Father, the Father.
The Father, wa pili, watatu,
The Son, the Holy Spirit.
Na utatu wa kwanza anaitwaje?
Mungu Baba.
Na wa pili?
Mwana.
Eh?
Mungu Mwana.
Na watatu?
Mungu Roho Mtakatifu.
Hapo hiyo nukuu umetoa iko na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho hapo.
Bwana.
Na sasa unaigiza hapo kwa nini?
Sasa na basi hebu nielezee 14 ml.
Kwanza tukubaliane hapo hakuna theolojia ya utatu hapo. The heavenly trio, Father, Son and the Holy Spirit. Ndio naona Ellen anaeleza, anasema God, Christ and the Spirit of Christ is to bring unity into their ranks. Sasa tofauti ya utatu na Godhead ni hii. Katika Godhead kuna God, kuna one Savior na kuna one Spirit, the Spirit of Christ. Hiyo ni Godhead. Katika utatu kuna God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Na hakuna mahali Ellen katika vitabu vyote vya Roho Nabii amewahi kutaja God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Hajawahi taja. Sasa toa hata utoe nukuu 100, hutawahi pata. Na kama utapata leo toa, nirudi SDA leo.
14 MR.
Itoe. 14 MR 23.3.
23.3.
14 MR 23.3.
Nasema
Naam.
Comfort with humanity, Christ could not be in every place personally.
Ndio.
Therefore, it was altogether for their advantage that he should leave them, go to his Father, and send the Holy Spirit to be his successor on earth. The Holy Spirit is himself.
The Holy Spirit is himself. Sasa unaelewa Kizungu? Ikisema the Holy Spirit is himself, ni mtu mwingine ama ni yeye mwenyewe?
Yeye mwenyewe.
Na sasa wewe unasemaje ni Mungu Mwana, ni Mungu Roho?
The Holy Spirit is himself divested of the personality of humanity and independent thereof. He would represent himself as.
Sasa mimi nataka nikueleze kitu utaelewa haraka hiyo nukuu. Ya kwamba Yesu akikupa roho wake, Yesu mwenyewe anaishi ndani yako. Sasa Yesu atakosaje kuwa person? Si atakuwa person? Lakini sema the Holy Spirit is himself.
12 hiyo, 12 MR. 260, soma hiyo.
Inasema hivi.
Ndio.
12 MR 260.2.
Ndio.
Inasema, before he left them, Christ gave his followers a positive promise that after his ascension, he would send them the Holy Spirit.
Inasemaje? Ndio. Ndio.
Go ye therefore, he said, and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, a personal God,
Ndio. Ndio. The Father, the personal God,
and of the Son,
and of the Son,
a personal Savior,
a personal Savior,
and of the Holy Ghost, heaven, to represent Christ.
Mpe maiki. Kuna Mungu Roho hapo? Sasa chukua kitabu ya SDA sasa nikuonyeshe. Nyinyi na hiyo vitabu ni kama dunia na mbingu. Hata hamfai kuzisoma hizo vitabu. Wala hata si zenu. Ni vile mnazikatalia kwa nguvu. SDA mshapinga imani. Kitabu zilikuwa tu hapo. Nisaidie ukurasa wa 69.
SDA. Amekubali.
Ni hiyo, ukurasa wa 69. Kwanza anzia kwanza mada yenyewe wanazungumzia nini?
Ukurasa wa 90.
69.
Inasema hivi.
Inasemaje?
God the Holy Spirit.
Mpe maiki huyo. SDA wanaongelea nini? Kwa hiyo kitabu hiki.
God the Holy Spirit.
Na kitabu uliosoma ilitaja nani? The Holy Spirit. Haikusema God the Holy Spirit. Sasa mimi nikisema God the Holy Spirit na wewe useme Holy Spirit of God, tumesema kitu moja? Yeah? Sasa kwa Biblia 8:9 Warumi. Sisi tunaomba watu waombe Mungu wapate roho wake. SDA mnaomba mpate Mungu roho. Unafikiri tuko pamoja? Mbe usikie. 8:9 Warumi.
8:9 Warumi inasema hivi.
Inasemaje?
Lakini ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Mpe maiki. Nani anakaa ndani yetu?
Roho wa Mungu.
SDA wanataka nani hapo?
Mungu Roho.
Na Biblia?
Roho.
Sasa unaenda SDA ukafanya nini tena huko? Kutoka leo wachana na kwenda sehemu hiyo. Kuna swali lingine?
Nataka unisomee unielezee pia John 14:16 to 17 juu.
Mpe asome 14:16. Hiyo anasema tu roho wa kweli. Hakuna mahali anasema Mungu roho kwa hiyo Biblia. Yesu alituma roho wa kweli, roho wake.
Inasema hivi.
Inasemaje?
14:16 Yohana.
Ndio.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Ndiye Mpe maiki.
Roho wa kweli.
Yesu anasema ni nani huyo?
Yesu amesema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Ndio. Ndiye.
Na ukiteremka 17 inasema
Ndiye ambaye
Roho wa kweli ulimwengu hauwezi kumpokea haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu.
kwa kuwa Subiri kwanza hapo. Huyo roho wa kweli alikuwa anakaa kwao, si ndio?
Anakaa kwenu.
Anasema ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumjui, bali nyinyi mnafanyaje?
Haumjui, Mnamjua,
Mnamfahamu, kwa maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu, si ndio?
Anakaa kwenu,
Kwa hivyo huyo roho wa kweli alikuwa naye, walikuwa naye, si ndio? Alafu atakuwa ndani yao.
Ndani yao.
Sasa nisomee 22 hapo hapo. Hapo hapo 22.
Yuda, kwa mabano siye Iskarioti,
Yuda huyo Yuda sio yule Iskarioti aliyemsaliti Yesu.
Akamwambia Bwana,
Akamwambia Yesu,
imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu?
Kwa hivyo Yesu alikuwa anajidhihirisha, alikuwa anadhihirisha mtu mwingine ama alikuwa anajidhihirisha yeye?
Sasa nataka niulize kwanza.
Uliza.
Huyu Yesu ameenda.
Ndio.
Amesema nitawatumia Roho Mtakatifu.
Ndio.
Bali hamtamuona.
Ndio.
Tunamjua. Sasa huyo ambaye tuna nikaa bwana wako muuliza kama
Tunamuona.
Kama tunamuona.
Swali kidogo kabla sijaenda sana. Yesu anasema walipo wawili au watatu. Yeah? Ako hapo. Unamuonaga? Kwa nini umuonagi? Unaposikia Yesu anatuma roho wake, anakuja unseen. Ni yeye anakuja kupitia roho wake. Umeelewa? Maana anasema nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa daa.
It is like an example.
Naam.
Let me give an example. Ni kama wewe useme naenda kwa baba yangu. Nitawatumia msaidizi. Na huyo msaidizi nitakayewatumia hamumjui. Bali
Haisemi hivyo. Inasema wale hawamjui ni dunia. Yeye anasema nyinyi mnamjua maana nakaa kwenu.
Tunamjua. Sasa tutamjua aje? Jua tumuone.
Hamuoni?
Yes.
Mpe sasa nikuonyeshe. Galatia 2:20. Utamjuaje na umuoni? Wewe unangojea hata umuone Yesu hivi?
Galatia 2:20 nasema hivi.
Inasemaje?
Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Lakini ni hai.
Lakini ni hai.
Wala si mimi tena.
Wala si mimi tena.
Bali Kristo yu hai ndani yangu.
Mpe maiki. Tunamuona kwa matendo ambayo yanatoka ndani yetu. Yanakuwa ni ya Kristo mwenyewe. Ako ndani yetu. Umeelewa? Umeelewa? Yesu anakuwa ndani yetu. Ukiamini anakupea roho wake. Sasa akikupa roho wake amekupa yeye mwenyewe. Sawa? Soma 25 hapo hapo. 16:25. Yohana. Ni 25, ni 23. Ni 14:23. 14:23 Yohana Injili.
John 14:13.
23. 14:23.
John 14:23, the Bible says. Yesu akajibu. Akamwambia.
Akamwambiaje?
Mtu akinipenda, atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
ndio, ndio, Nani watakuja?
Yesu.
Na nani?
Na Baba.
Sasa kwa hivyo Baba na Mwana watakuja, watakaa kwako, si ndio?
Naam.
Kwa njia gani? Utawaona hapo wamekalia kiti?
Hautawaona.
Kwa sababu wamekuja kupitia roho wa Safi.
Roho wake.
Umeelewa? Ndio unaona SDA wa zamani ukisoma fundamental principles hawakuamini Mungu roho, waliamini the Holy Spirit of God, the mwakilishi wa Mungu mwenyewe. Una swali lingine?
Sasa kanisa hili lilo la ukweli.
Hilo la utatu?
No, si la.
Hilo la SDA liko na utatu?
Achana la utatu. Hii ingine hii yenu hii sijui ni aje.
Hii si yetu ni unajua ile kitu, wacha nikwambie ile kitu imefanya. Si ati ya kwamba tumeenda kwa ingine. Sisi ni Waadventista wa Sabato. Wana matengenezo. Tunatengeneza kile mumeharibu. Sasa nyinyi SDA ya General Conference wametoka kwa kanisa. Unaona?
Yesu mwenyewe alianzisha.
Nani? Si ndio? Si ndio? Kanisa la Mungu, kanisa la Yesu linajulikana kwa mafundisho. Wale wanafundisha ukweli, ile misingi yake. Ndio nasema hili ni kanisa la nani? La Kristo, si jina, temwandike hapo maembe.
Hebu nithibitishie kwa Biblia.
3:15 Timotheo wa kwanza.
Hii kitabu kile cha Timotheo wa kwanza.
3:15.
3:15.
Inasemaje?
Maandiko matakatifu inasema hivi.
Inasemaje?
Lakini nikikawia, upate kujua jinsi wapasavyo watu Kuenenda katika nyumba ya Mungu.
kufanyaje? Ndio.
Iliyo kanisa la Mungu aliye hai.
Safi.
Nguzo na msingi wa kweli.
Mpe maiki. Kanisa la Mungu ni nguzo na msingi wa nini?
Wa kweli. Sasa nataka nikupe misingi ya kanisa la Mungu, alafu uone kama lenye huko liko naye, sawa?
Naam.
Haya, mpe huyu. Anza kuhesabu. Kwanza nisaidie kitabu cha Methali. Nafikiri ni Methali 3:1. 9:1, 9:1.
Kitabu kile cha Methali 9:1 inasema hivi.
9:1. Inasemaje?
Hekima umeijenga nyumba yake,
Huyo hekima ni Yesu, amejenga kanisa.
Amezijenga nguzo zake saba.
Kwa hivyo kanisa la Yesu liko na nguzo ngapi?
Saba.
Haya, mpe sasa. Sasa tukipata kanisa la SDA halina hizo nguzo saba, ujue si la Mungu. Si la Mungu, sawa?
Naam.
Haya, mpe tuanze. Anza kuhesabu na kidole hivi. Hivi, mimi nataka unihesabie, ni wewe unahesabu. 4:4 wa Efeso.
Inasema hivi.
Ehe.
Kitabu kile cha Efeso 4:4.
Asia.
Mwili mmoja.
Aza hesabu. Mwili ni ngapi? Moja, alafu Ongeza.
na roho moja.
Roho moja.
Kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Ehe.
Bwana mmoja.
Ongeza. Bwana moja.
Imani moja.
Imani moja.
Ubatizo mmoja.
Ubatizo moja.
Mungu mmoja.
Mungu moja.
Naye ni Baba wa wote.
Naye ni Unaona, kwa hivyo tumeanza, naomba rudie.
Baba wa wote.
Urudie kwanza. Rudia 4:4.
Mwili mmoja.
Mwili moja.
Roho mmoja.
Roho moja.
Na kama ulivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Tumaini moja.
Bwana mmoja.
Bwana moja.
Imani moja.
Imani moja.
Ubatizo mmoja.
Ubatizo moja.
Mungu mmoja.
Mungu mmoja. Naye ni Mpe maiki.
Baba wa wote.
Mnajipata hapo? Hamuko. Sababu katika ule Mungu moja hapo imesema Mungu mmoja naye ni baba wote. Nyinyi mkifika hapo unasema Mungu mmoja naye ni Baba, Mwana, Roho, si ndio? Si ndio? Hebu soma hii kitabu yao ukurasa wa 23. Mnibaki hapo na jina tu SDA, imani.
Wanasema hivi.
Mbaki tu hapo na kwaya na kutoa zaka na sadaka. Tokeni hapo. Soma 23.
Seventh Day Adventist believes.
Haya, soma imani yao.
God inasema hivi. Samahani.
Ukurasa wa 23.
23 inasema hivi.
Inasemaje?
There is one God.
There is one God.
Father, Son and Holy Spirit.
Nisaidie wa Efeso 4:6.
Inasema hivi.
Ehe.
Mungu mmoja na ni Baba wote.
naye SDA.
There is one God. Father, Son and Holy Spirit.
Biblia.
Mungu ni mmoja.
Ehe.
Aliye Baba wa wote.
Sasa mnapatana wapi na Biblia sasa? Ndugu yangu, umeona? Una swali lingine ama una sarenda uingia kwa ubatizo Jumamosi? Tuko na ubatizo kubwa.
Mimi nimebatizwa.
Unabatizwa kwa utatu. Si ulibatizwa ukaambiwa unaapishwa, unakubali Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho. Si uliapishwa hivyo? Hiyo ulioga. Hiyo ni kuoga, ulioga brasa. Una swali lingine?
Naam.
Uliza.
What about you normally be, now you have just said that you don't have three gods, yani you don't have trinities.
Ndio.
But you are like at the same church with God as the only Father and Jesus his Son. Hivyo tu. What about ukue kwa imani?
Wacha nikupe mtu mwingine muendelee naye.
Ujambo, jambo. Kidogo tu mwalimu, kwa sababu amesimama sana, anapopata tama la maji. Nimeona unaamini katika roho ya unabii, si ndio? Hata umekuja ukitusomea vitabu vya roho ya unabii na tunashukuru sana. Wewe ni Mwadventista ambaye unataka kuchunguza imani yako ya kweli, si ndio? Sasa swali lako nauliza kama utaendelea kukaa huko, lakini wewe umwamini Mungu wa pekee wa kweli, alafu
I mean, I might be believing on my side only alone ya kwamba siamini, yani tuseme Trinity, si ndio? But niko the same kwa hiyo nini, kwa hiyo kanisa.
Uko tu hapo ndani.
Hapo. Sasa kuna shida.
Yote. Juu mimi namwamini Mungu.
Sawa, wacha tuulize Mungu anasemaje kwa neno lake. Unafaa nyumba ikiasi, si tumekubaliana SDA imeasi. Wacha tuulize Mungu, yeye anasemaje? Nyumba ikiasi, unaendelea kukaa hapo ama unafanyaje? Hebu nisaidie.
12:1 Ezekiel.
12:1, anzia hata 2. Wacha tumuulize kama utaendelea kukaa hapo, alafu sasa tutaenda kwa roho ya nabii na yeye tusikie dada White anasemaje, sawa? Haya, soma hiyo.
Anasema tupiganie hapo ndani.
Haya. Pigania hapo ndani mahali meli inazama. Soma hilo andiko.
Ati hata wanyama walikuwa kwa safina.
Fika haraka mwalimu. Kwa Na,
Hivi. 12:2 kitabu cha Ezekieli.
Soma.
Inasema, mwanadamu,
Hey, mwanadamu wewe unaitwaje? Ulisema unaitwaje?
I'm Brandon.
Ah, Brandon. Haya, soma.
Inasema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi,
wewe Brandon, mwanadamu, unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao
watu ambao wana macho ya kuona
wana macho ya kuona ila waoni, wana masikio ya kusikia.
ila hawaoni, wana masikio ya kusikia
Vile tumepiga tarumbeta hawasikii. Endelea.
Ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Ila hawasikii, Kwa maana hiyo nyumba tumekubaliana imeasi.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo vya uhamisho,
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo vya uhamisho,
ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao.
Mpatie kipasa sauti. Unahama saa ngapi? Mchana. Wakikuwa
Ukiniona.
Nifungulie Desire of Ages. Huyu anaamini sana ya Rabi.
Inasema hivi, ukahama wakati wa mchana mbele ya macho yao,
Ukahame mbele ya mchana wakati wa macho yao.
Utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine.
Unaona mahali unaketigi hapo kwa kanisa, mahali pako, mahali unaketigi. Juu unajua kuna sehemu unaketi, mahali unajua nisipoketi kwa hii kiti nitakaa kwa hii roho hapo hapo. Endelea.
Mbele ya macho yao, labda watafahamu, Watafahamu, Wajapokuwa ni nyumba iliyoasi.
Mbele ya macho yao, eti labda watafanyaje? Endelea. Unajua kwa nini Biblia inasema labda watafahamu? Siku hiyo utatoka tu hivi, wataanza kujiuliza, utakuwa umehubiria wengi, wataanza kujagi, mbona siku hizi hatumuonagi? Wataanza kuchunguza kwa nini. Wakikuona kwa umehubiriwa wengi. Biblia inasema hivyo, Desire of Ages, kurasa wa 232, paragraph number 2. Soma hiyo tusikie dada White naye anasemaje.
DA
DA 232.2.
232.
Huyu anaamini roho ya unabii sana. Msomee hiyo.
Dot.
Afungue yeye mwenyewe, asiseme tunasoma yetu. 232.2.
Niko hapo. Nasema hivi.
Umefika brother. Tunataka tusome kwa pamoja. Yake imefungua.
Ngoja tuendeleange.
Sawa, sikiza, utasoma baadaye. Endelea.
Inasema hivi. Kama vile nuru na maisha ya wanadamu,
Kama vile nuru na maisha ya wanadamu
yalivyokataliwa na mamlaka za kikanisa katika siku za Kristo,
wakati wa Kristo alikuwa anahubiri, nuru ilikataliwa. Endelea.
Ndivyo ilivyokataliwa kila kizazi kilichofuata.
Ndivyo itakavyokataliwa katika
Ya kujiondoa kwa Kristo kutoka Yudea imerudiwa.
Kuna kipindi Yesu alijiondoa kutoka Yudea akaenda kwa mataifa. Endelea.
Wakati wa matengenezo,
Wakati Dada White anasema aje?
Waliacha.
Wanalazimika. Tunazungumzia saa hii kwa sababu inasemekana wale ambao ni wa siku hizi. Endelea.
Nasema hivi, wanalazimika kuiacha makanisa wanayopenda.
Wafanyaje?
Ili kutangaza mafundisho wazi ya neno la Mungu.
Eti ili kutangaza mafundisho wazi ya neno la Mungu.
La Mungu.
Sasa mpatie kipaza sauti nimuulize swali. Unaona aje? Kulingana na Biblia na roho ya unabii, unafaa ukae ndani mahali kumeharibika ama utafute kundi ambalo linasimamisha misingi ya kweli? Unaona aje?
Kwa Biblia iko sawa.
Kwa roho ya unabii ndio bado.
And to the spirit of prophecy pia nimeona iko sawa.
Haya. Kwa hivyo utabatizwa sasa kwa sababu mwalimu ashasema uliswimu. Unaona aje?
Mpaka nifanye uchunguzi wa kutosha.
Haya, ubarikiwe, ubarikiwe brother. Asante.
Naam.
Sijui kama kuna mwingine ako na swali. Oh, mwalimu anasema tumalize, sijui kwa sababu ya muda. Naarifiwa kwa sababu ya muda tutamalizia hapo. Tungependa sana kuchukua maswali mengine, lakini kwa sababu ya muda tutamalizia hapo. Kesho Mungu akitujalia tutakuwa katika viwanja hivi. Kwa hivyo nitamkaribisha nani, chairman ambaye alikuwa ameandaa mkutano huu, kisha akuje atamatishe na atuelekeze kesho tutaanza saa ngapi na mada kati ya Waislamu itakuwa gani, ili watu wakuje wakijua. Asante, karibu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaendelea kufaidika na mkutano? Tunaomba mkaribie hapa basi tuombe. Karibieni. Kujeni hivi tuombe. Sasa napeana ruhusa ya kukaribia. Kujeni tu tuombe ili ya kwamba tuweze kumaliza. Mnapokaribia tunashukuru kwa sababu ya utulivu wenu na pia kwa sababu ya kuendelea kusikiliza.
Kamera yangu.
Kile ambacho tunachotoa hapa ni elimu.
Kamera yangu ndio Zungusha.
Na hakuna mtu anayelazimishwa, lakini mtu anahitajika kufanya maamuzi yake kutoka kwa moyo wake. Ndio maana unaona tunatumia vitabu zote, hata zile zinaaminika. Kwa hivyo tunawaomba ili ya kwamba vile ambavyo tunaendelea kuja mkutano, ni vyema sana msisikilize tu, lakini unahitajika kuamini ukweli vile ulivyo ili tukaweze kuokolewa. Kwa hivyo, kwa sababu tumefika tamati ya mkutano, kesho Mungu akitujalia tutaanza mapema. Kwa hivyo tufike mapema ili tuweze kumalizia, kuwa na mada ambazo imeweza kutangazwa ya kesho. Na tukianza mapema pia tutakuwa na maswali mengi, lakini tukichelewa pia tutakuwa na maswali machache. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri kama tutafika mapema. Sasa tutakuwa wenye kuomba, kisha baada ya kuomba tutakuwa wenye kwenda nyumbani. Lakini kanisa liko kule Ruben Secondary School pale chini. Hapo ndio tunakusanyika kila Sabato, na hiyo ni class, hiyo ni training. Hawa watu walimu wote hawa unatuona hapa, tumetrain hao walimu hapo. Hapo tunatrain watu kwa ajili ya kazi ya Mungu, maana kazi ni kubwa na watenda kazi ni wachache. Kwa hivyo ukipenda kuwa mmoja wa wale ambao watajitoa na wakubali kufanya kazi pamoja na Mungu kipindi cha mwisho kwa ajili ya kuandaa watu wa Mungu, umekaribishwa sana. Kwa hivyo tutakuwa wenye kuomba, alafu tuweze kwenda nyumbani. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru tena jioni ya leo. Asante kwa sababu ya kutuongoza tangu tulipoanza mkutano. Asante kwa sababu ya kuwavuta wengi kwa ajili ya kusikiliza. Na sasa Mungu wa mbinguni, tumefika tamati ya mkutano wetu. Tunaomba kwa njia ya unyenyekevu na ili ya kwamba tunapoenda kuondoka hapa, Bwana wetu ukatulinde katika usiku wa giza. Tunaomba malaika zako watakatifu wenye nguvu wakaweze kutulinda njiani, na ili ya kwamba tutakapofika katika manyumba zetu salama, ukaweze kutukumbusha kulishukuru jina lako. Zaidi pia tunaomba kwa sababu ya utulivu wa maeneo haya na watu ambao wamehudhuria mkutano na wote ambao wametusikiliza na hata wafanyabiashara, tunaomba ukazidi kuwabarikia. Wale walio na mahitaji katika mkutano huu na labda hawakupata nafasi ya kuyasema, tunaomba ukakutana mahitaji yao. Kumbuka nyumba zao na familia zao. Wale ambao labda wamepungukiwa katika afya zao, tunaomba Mungu wa mbinguni kupitia kwa jina la Yesu Kristo ukaweze kuwarudishia afya, wakaweze kuwa na afya njema, ili wakaendelee kukutukuza na pia kufanya kazi yako. Endelea kutulinda na mkutano huu tangu sasa, na pia tunapoendelea katika siku ambazo zimesalia, Mungu wa mbinguni ukaendelea kujitukuza, na zaidi ya yote ukainuliwe katika mkutano huu. Tunapoenda kutawanyika, neema yako itutoshe, na ukitujalia kukutana kesho tena kwa ajili ya kuendelea na mafundisho, hebu ukatukumbushe kulihimidi jina lako. Asante kwa sababu umesikia ombi letu, ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amina. Mungu awabariki. Amani ya Kristo iwe pamoja nanyi.
Hii mic pelekea mwalimu.
Ngekero Ben.
Je, vitabu bora mboli ni.